Hey guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Glory. If you're new to this beautiful channel, karibu sana jamani. Kama huja subscribe, naomba usubscribe tafadhali, because today I'm gonna give you the best deal ever. Do you know that you can get paid to poop? You can get paid to poop. Unaweza kulipwa hela kwa sababu ya haja kubwa tu. Kuna haja kubwa na haja ndogo, lakini hii kazi ni ya haja kubwa. Na ungejua unalipa shilingi ngapi? Wanakulipa $500 per sample. Nataka nikupeleke kwenye website ya hii kazi, nitakuonyesha jinsi ya kuapply step by step, sitakuangusha. Yani nataka nikupe dili ili ulifanyie kazi, na wamesema kwamba wanafanya worldwide. Tutaona hiyo information hapa kwenye website yao. Jamani, naomba tafadhali usubscribe kwa sababu nataka nikupe dili moja ambalo litabadilisha maisha yako. Hivi umeshawahi kulipwa $500 kwa haja kubwa? Hawataki kitu chochote, yani hautalipa kitu chochote, haulipi kitu chochote, ni wewe tu unawapa haja yako kubwa, that's it. Alafu wanakupa hela, wanakupa $500. Na ukiweza kufanikiwa kufanya hii kazi kwa mwaka, unaweza wanakulipa 180,000, they will pay you to poop. Ilibidi nifanye calculation, maana yake da milioni 420, 424, 633 na 500 unalipwa hiyo kwa mwaka ukifanya nao kazi kwa sababu tu ya haja kubwa. Hivi mshakuona kazi ya namna hiyo jamani? Mimi mwenyewe nimeapply, niko kwenye process ya kwanza, na ni mimi nataka niwaonyeshe kabisa na nyinyi jinsi ya kuapply, jinsi ya kuanza process ya kwanza. Kuna category tofauti tofauti tutaziona, na hii kazi ninayoenda kukuonyesha iko Google. Utagoogle jina, utaona information zote wanazozitaka, na naomba uzifuatishe kwa sababu wamesema wanafanya worldwide. Google, ukishaenda Google una kampuni Google, kampuni inaitwa Human Microbes. Human Microbes. Unaigoogle kabisa, hii hapa nakuonyesha. Nilikuwa nimeshai Google, so ipo kwenye nani yangu. Inaitwa Human Microbe Stool Donor. Sasa wewe utaenda kuwa donor. Haya. Haya. Ukishaingia kwenye nani, hii hapa ndo kampuni yenyewe inaitwa Human Microbes. Ukienda hapa kwenye donor, una click hapa kwenye donor. Ukiclick kwenye donors, hold on. Embu shuka chini. I think iko chini. No, hold on, hold on, hold on. Ukienda hapa kwenye donors, haya. Mara ya kwanza utaklik hapa kwenye donors kwa sababu huyu ni wewe. Unashuka chini. Ukishuka chini unaona hapa becoming a stool donor. Stool donor ndio number 2. Number 2 ndio haja kubwa. Unaona? Sasa haja kubwa, kitu cha kwanza wanachotaka, Namba 1, complete the screening questionnaire. Hii ndo mimi nimeifanya na nitakuonyesha jinsi nilivyoifanya. Ukisha complete hiyo questionnaire, hiyo questionnaire ni maswali kuhusu wewe, na utayaona. Alafu ya pili, ukishamaliza kucomplete ya pili itakuwa complete verification of stool type and physical fitness. Hii wanataka wajue nani yako, yani ukienda chooni nani yako inakuwaje. I know. Inakuwaje? Inakuwa yani unajua inakuwa like laini, ngumu. I mean, utajua mwenyewe, but I hope una understand namaanisha nini. Okay. So ya pili, ukishamaliza hiyo verification, kwa sababu wanataka wajue haja yako kubwa inatokaje, yani inakuwa kwenye hali gani wakati imeshatoka. Yep.
So ya tatu utafanyiwa video interview. Eh? Alafu hiyo step ya tatu. Step ya nne is stool and blood testing. Eh? Utafanyiwa, unajua ukienda hospitali wanakuambiaga wanataka haja kubwa, eh? Kwa hiyo watataka uende hospitali upime choo chako kikubwa, haja kubwa, na upime damu, eh? Kupima damu wanataka kujua damu yako ni type gani nini, na usijali ndugu yangu, eh? Kupima damu na kucheck stool yako, condition ya stool yako, ya haja yako, yani uone condition ya haja yako, vinalipiwa kama hapo walivyosema, paid for by us, or the recipients. Kwa hiyo usijali, usiseme oh, sasa nitaendaje hospitali, nitalipaje? Hapana, wanalipa wao wenyewe. Kwa hiyo wewe watakwambia nadhani hospitali gani ya kwenda. Bado sijafanya hii process, ndo nimeshaianza, ila nitakupa update. Update nadhani nitakuwa na update through my Instagram. Okay? Kwa hiyo kama unifuate Instagram, naomba unifuate Instagram ili ujue process imeendaje. Bado niko process ya kwanza, but nasoma hizi nyingine. Okay, so stool and blood testing watalipa. Alafu get paid 500 per stool per sample. Yani ukishawapa tu haja yako kubwa ile, yani watakupa nani ya sehemu ya kuweka. So unajua kibongobongo watu unawekaga kwenye kibiriti kilichoisha. So huku watakupa seki container ambacho ndo utaweka sasa haja yako kubwa kiasi tu nadhani. Ukishawapa hiyo sample tu, hiyo stool, yani iko kinani tu, wanakupa $500. Hiyo ni 1,179,537 kwa rates za sasa hivi. Hivi jamani, kweli kila siku tunaenda kuflash wakati unaweza ukalipwa. Hold on, bado hatujamaliza. So na if you're having a bowel movement every day, it can total to 180,000 per year. Ndugu yangu, kama wewe ungoje, kuna watu wengine wakila wanaenda chooni, which is good, nimesikia. Nimesikia ni vizuri. So kama mtu anaumwa, kuna watu wengine digestive system yao iko very active, iko yani iko ni nzuri, no? Kwa hiyo akila tu chakula anaenda chooni, you know? Kuna wengine mpaka siku 2, siku 3. Kwa hiyo ndugu yangu, kama wewe ni yule mtu ambaye ukishakula tu chakula unaenda chooni, mama, Bowel movement every day, it can total to 180,000. Hiyo ni 424,633,500. Kila siku mwenzangu tuna flash. Kumbe mwenzangu unaweza ukalipwa. Ukalipwa na website hapa. Kama unadhani mimi ni muongo, website hapa, soma taratibu mpaka uelewe. Haya, kutana na hii what are the basics to donor qualification? Utakuwa utajiuliza maswali. Unataka qualification gani? Sasa qualification ndo hizi hapa. We are accepting donors from anywhere in the world where they have access to dry ice. Hii ndo main point, kwa sababu watu watakuwa wanajiuliza hivi duniani kote wanahitaji all over the world wanahitaji donors. Unasikia? Lakini lazima uwe una access na dry ice. Utajiuliza, dada, dry ice ni nini? Dry ice ni ile unajua ukiendaga bar unaonaga kuna pombe fulani hivi zinatoga moshi. Hizo pombe ambazo drink, kuna drinks ambazo huwa wanaikaga zinatoaga moshi fulani hivi, hiyo huo moshi unaotoka, hiyo ni dry ice wanaikaga. Ni ice, some type of ice ambayo inakuwaga dry, I don't know inakuwaje, lakini ndio inaitwa dry ice. Sasa ukitaka kujua sehemu ambayo wana dry ice, nendeni mahotelini au ma restaurants, bar, uulize dry ice wanapata wapi, kwa sababu in order kwa wewe kuqualify watauliza Unapataje dry ice? Kwa sababu ukishatoa haja kubwa, ili kuiweka iwe active isiharibike ile haja kubwa, lazima uweke kwenye ice. Lazima uweke, si unajua, kwenye barafu ili isiharibike wakati wana ship. Unaona? Kwa jamani, nimewaletea kazi rahisi ya kwenda tu chooni. Kazi ni kwako, ni kula na kwenda. Ukienda tu chooni, kumbuka kwamba jamani, ninaenda kutupa kazi. Kwa hiyo usitupe kazi, make sure unawatumia watu kazi. Na hii donation unayofanya inasaidia kutibu ma chronic disease. Kwa hiyo wanafanya research kutumia haja yako ili kutambua ma chronic disease na jinsi ya kutibu hayo ma chronic disease. Kwa hiyo unasaidia dunia. Jamani, asanteni sana. I hope umeelewa. Kama hujaelewa, naomba udondoshe comment hapo, tujadili, tuelimishane, tueleweshane vizuri ili jamani watu wapate kazi. Sorry. Mimi nitawapa updates wakinijibu kwenye Instagram au kwenye comment, nitakuwa nawapa updates. Kwa hiyo na wewe kama umepata, jamani, naomba uniambie, dada, nimepata ile kazi. Naomba unitumie picha umepata cheki yako, maana watakutumia cheki yako ipo. Kwa hiyo jamani, asanteni sana na hope mtakuwa mmeenjoy hii video, mtafanikiwa. Naomba Mungu jamani, Tanzania, jamani, Tanzania, Kenya, Uganda, you have a job. You get $500 to poop. So don't lose this good information. Use it. Let it make you money. Don't flash your things. Let your things make you money. Okay?